Jambo na karibuni tena watazamaji, na kama vile ambavyo mnaona ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD na maeneo mengine tofauti pale jijini Nairobi, ambapo kunaendelea kushuhudiwa maandamano makubwa sasa hivi. Makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi ambao wanazidi kupambana ili kuleta hali ya utulivu na amani, kwa sababu fujo na ghasia zinazidi kuongezeka kwa kiwango cha juu. Kabla hatujaendelea kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kule jijini Nairobi maofisa wa polisi wako na kibarua kigumu ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya leo, kwa sababu ni kama serikali haikutarajia haya maandamano yatafanyika kwa kiwango kikubwa kama vile ambavyo inaendelea sasa hivi. Yale maandamano ya awali ya mwezi uliopita kupinga ongezeko la bei ya mafuta hayakuwa makubwa ukilinganisha na haya maandamano ya sasa hivi. Na watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Nakuru County ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye amepigwa risasi na maofisa wa polisi na kupoteza maisha yake papo hapo. Maandamano yanazidi kuwa mabaya watazamaji wangu, na maofisa wa polisi kwa mara nyingine wameanza kutumia live bullets. Kuna watu kadhaa ambao wamepigwa risasi, wamepewa maumivu, wengine wametupiwa tear gas, lakini kile kibaya zaidi ni kuona ya kwamba bado Wakenya wanazidi kudhulumiwa, kunyanyaswa wakati wanaingia kwenye maandamano ya amani, kujaribu kutetea haki zao, kujaribu kutetea uchumi angalau uweze kuteremshwa. Pia kuna habari zingine watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kule Meru County. Mmoja ya wabunge wa UDA watazamaji wangu amejaribu kuingia kwenye maandamano kuzungumza na wananchi, lakini kile ambacho amekumbana nacho watazamaji wangu ataishi kukielezea, kwa sababu wananchi wameanza kumchapa, wananchi wameanza kumfurusha na kumfukuza, kumuondoa kwenye lile eneo ambapo maandamano yanazidi kupamba moto sasa hivi. Nataka niwapeleke kule jijini Nairobi watazamaji wangu, muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maandamano yakizidi kuwa makubwa kadri muda unavyoendelea kusonga. Watazamaji wangu, maelfu ya vijana wa Gen Z wa Kenya wanazidi kujiunga na haya maandamano ya siku ya leo kila mahali, hasa pale jijini Nairobi. Watazamaji wangu, unaona kila barabara imewashwa moto. Ukienda Thika Road, pia watazamaji wangu, barabara nyingi sasa hivi zimefungwa na usafiri hauko sawa kabisa. Kuna watu ambao wameogopa kabisa. Kuna wale wachache ambao wanajifanya vichwa ngumu, wanapitisha magari yao hapo, lakini wengi wanahofia baada ya gari moja kuchomwa pale Thika Road, around Githurai roundabout. So watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile ambavyo maofisa wa polisi wanazidi kukumbana na kipindi kigumu, kwa sababu hata wao inafika mahali wanatoroshwa, wanapigwa mawe na wananchi na hawana budi, kwa sababu kwa kweli hawa wananchi ni wengi. Unapata kwamba maofisa wa polisi kwa eneo moja ni 10, alafu wananchi wanakuja 1000. Si unaona kwamba hawa itakuwa ni vigumu kuwadhibiti. So maofisa wa polisi wanaamua kukimbia na kuondoka kwenye yale maeneo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama uko pale jijini Nairobi sasa hivi unaweza kushuhudia vile hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama uko jijini Nairobi, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section vile hali ilivyo sasa hivi, shughuli ya usafiri kwa namna gani, biashara je zimefunguliwa ama zimefungwa? Na kama uko kando na Nairobi, katika miji mingine kama kule Mombasa, Kisumu, Nakuru, kule Nyeri, Kiambu, hali iko namna gani sasa hivi? Je, kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa? Kwa sababu hata habari ambazo tunazipata sasa hivi pia kule Nandi, Bomet, barabara zimeanza kufungwa na maandamano yako pamoja na maandamano mengine ya kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na sasa nataka nikupeleke kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Kwanza kabisa nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Asanti, asanti. Kwa majina naitwa Paul Moshiri. Mi ni chairman wa tuktuk na pia mi ni chairman hapa kila mahali. Mi nasema hivi, siku ya leo tumeandamana sababu ya mafuta. Last time walisikia tutaandamana wakashukisha shilingi 10. Raundi hii hatuanguki na hatushuki, tunasonga na wao mpaka mwisho. Naambiwe hivyo ni one time. Tunatakanga tunaongea na fact. Walipandisha na 41 shillings, wakashusha na shilingi 10. Tena wameongeza na 46. Tunafanya hesabu ya 30 bob ile walipandisha mara ya kwanza, Sasa hii wamepandisha na 46, hiyo ni 76 shillings kwa lita moja. Mimi nasema hivi, mi tangu nizaliwe sijaiona mafuta ya diesel iko juu kuliko petroli. Mimi naomba hivi, ambao wanasimamia mafuta kama watashusha na 76 shillings, hatutoki kwa barabara hadi mwisho. Na kesho tunawaambia hivi, si leo tu, si leo tu, kesho, kesho kutwa mpaka mafuta ishuke.
Mimi naitwa Geoffrey Shitundu, nimetoka mtaa ya Kakamega na ninaishi Nairobi, Dagoretti South. Na tumekoma kwa sababu ya mafuta iko bei ya juu sana na imetuma kila kitu imeongezeka. Hakuna venye tunaweza survive, tunashindwa ku mind maisha. Sasa hatujui tukue waizi ama tufanye nini ndio tuweze kukula. Tunaomba huyu Kasongo aende nyumbani mapema sana, one term.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wananchi wameamua enough is enough. Wataendelea na maandamano yao leo, kesho, kesho kutwa, mpaka serikali iweze kuwasikiza kama itateremsha hii bei ya mafuta ama hali itakuwa namna gani, kwa sababu unaona haya maandamano yanazidi kuharibu uchumi, haya maandamano yanazidi kulemaza biashara, shughuli za usafiri. So hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanyika sasa hivi. Unaona kama umekuwa ukitumia Mombasa Road, ukifika pale junction magari hayapiti, kuna roadblock hapo, tairi zimechomwa, kuna bonfire. So wewe mtazamaji wangu, kama unasafiri, sijui umefika eneo gani, kama ulikuwa unatumia barabara kubwa ambazo zinaingia pale jijini Nairobi, je, hali iko namna gani sasa hivi? Na fare je, imeweza kupandishwa ama iko pale pale? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na haya maandamano ambayo yanashuhudiwa siku ya leo maeneo tofauti hapa nchini Kenya ili kupinga ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel. Mafuta hata watazamaji wangu hayakuweza kuongezwa kwa sababu nayo sasa hivi katika hii uchumi yenye iko, watu wengi hawatumii mafuta taa na hata teknoloji imepanda, watu wanatumia gasi sasa hivi. So unaona mafuta taa yalibaki pale pale, lakini je, wale ambao wanatumia diesel, petroli, hali iko namna gani? Mfuko umeingia ndani zaidi ama magari mmeanza kutumia ambayo hayakunywi mafuta sana? Niachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbushe tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.